Habari zenu? Basi wapendwa, ningependa kusema siku moja niliona video moja ya askari, alikuwa komanda, na yeye akasema kimeumana. Wakisema kimeumana imemaanisha mambo imechemka. Yaani kama wewe unatoka upande unasema kajizngane, yaani maneno imeharibika. Hata wakati mwingi wamama wanasema kama kimeumana imenisinya, na wanaume wanasema tumechoka, na wanabeba mkono. Leo nataka kuongea mambo ikiumana, je, wewe utafanya nini? Wengine mambo ikiumana, kitu cha kwanza, mambo ikiumana, wengine wanalalamika, wengine mambo ikiumana wanapiga kelele. Sijui ni wazee ama wamama ndio mambo ikiumana wanapiga kelele. Ni wazee ama wamama? Oh, mnasema wamama. Okay. Mambo ikiumana, sijui je, wewe unafanya nini? Tena nikwambie, kuna askari mmoja ambaye alisomesha msichana, akaenda ile masomo inaitwa degree. Saa zingine alichukua loan akasomesha huyu msichana. Msichana alipomaliza kupata shahada yake, akamwambia, sihusishwi na watu kama wewe, askari tu, mimi nina degree. Huyu jamaa akaingiwa na hasira na akajipiga risasi na alizikwa pande fulani pale juu ambapo sitaki kutaja. Wengine wakimambo ikichemuka wanakunywa pombe, wengine mambo ikichemuka wanaenda kwa mganga. Lakini je, unajua mganga anachukua pesa yako na anakuacha na shida zako. Kuna wengine wanasema lete kuku nyeusi, baada ya kukunywa supu anakuachia shida yako na maisha yako inabakia ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele. Mtu anatamba bado ana shida, kwa sababu mganga hawezi punguza shida zako. Je, utafanya nini mambo yakichemuka? Leo wapendwa, nataka kuambia zaburi tuliyosomewa leo ni Zaburi ya 141. Hii zaburi iliandikwa na Daudi. Daudi kwa maisha yake mambo ilichemuka kila wakati. Siku moja akiwa mdogo alienda kuchunga mbuzi na kondoo wa baba yake. Mambo ikachemuka, simba akaja na dubu akaja, lakini Daudi akashinda simba na dubu. Siku moja pia akatumwa na baba yake kupelekea nduguze chakula kwa jeshi. Alipofika huko mambo imechemka, ukawa na mtu anaitwa Goliathi. Goliathi akatisha wana wa Israeli, akasema lete mtu mmoja tupigane naye, na alikuwa mtu mkubwa na wa kutisha. Mambo ikachemka, mfalme akatoroka. Lakini Daudi kwa neema ya Mungu, licha ya mambo kuchemka, akamuua Goliathi. Baadaye Sauli akataka kumuua, akatoroka. Mambo yalichemka, lakini Mungu akamsaidia akawa hai. Hata siku moja akatorokea kwa Wafilisti, wakataka kumwangamiza, lakini Mungu akampa hekima, akajifanya kama mwendazimu, akateremsha mate mpaka Abimeleki akamwachilia. Daudi kijana yake akataka kuchukua mamlaka. Nataka nikwambie, kwa hii maisha mambo inachemuka kila wakati. Wakati mwingine inapitia kwa wagonjwa, kwa ugonjwa, wakati mwingine inapitia kwa majirani, wakati mwingine watu wenye wana wivu na nia mbaya. Je, utafanya nini? Leo nataka tujifunze kutoka kwa Daudi dawa ya wakati mambo inachemka. Dawa ni moja, ita Bwana aje haraka hapa. Wewe haijalishi uko wapi, mambo ikichemka kwa familia yako, kwa watoto, ita Bwana aje hapa haraka. Kwa nini tunaita Bwana aje haraka hapa? Hata Koi kwa kanisa letu tunamwita Bwana aje haraka hapa. Kitu cha kwanza tunaita Bwana ili asikie maombi yetu. Kila wakati mambo ikichemka, naita Bwana asikie maombi yetu. Wakati mambo inachemka, sina pengine pa kwenda. Mungu peke yake ndiye anaweza kujibu maombi yetu. Mimi siku moja nilinyoa Jordan. Unajua kunyoa kichwa Jordan, kichwa inakaa kama sufuria. Umewahi ona mtu amenyoa? Na tena padri ni mtu mweusi. Nikaenda Uganda. Sijawahi enda Uganda. Na hakuna mtu aliniambia kwa Uganda hauchungi pesa, unachunga mzigo.
Mzigo.
Pesa si ya maana kama mzigo. Ukipatiwa 20,000 usifikiri ni pesa mingi, ni shilingi 1,000 ama 800. Kwa hivyo mimi nikaenda Uganda. Badala ya kuchunga mzigo nikachunga pesa. Kumbe ya watu wanaanga haja na pesa, wacha waniibie mzigo. Nilikuwa na suti mpya, nilikuwa na Biblia imeandikwa jina yangu. Yaani mambo ikachemuka. Ninakuambia kichwa hiyo ya Jordan na Uganda, Kampala, vile jua inawaka, yaani kia yote wale ambao wanaelewa lugha hiyo, yaani jasho ikatoka kwa kichwa. Yaani nikashangaa nitafanya nini sasa, mambo imechemuka. Na nakwambia kuna watu wengine wakichemuka wanaendanga kulala, sijui ni wazee ama wamama. Yaani mzee ameenda kulala, mama anaambia watoto msisumbue baba yenu, mambo imechemuka. Hapo mambo si mzuri. Nataka nikwambie, nikaangalia certificate imeibiwa, nguo imeenda, Biblia imeenda. Je, nitaacha kuhubiri? Lakini nikakumbuka, ita Bwana yeye anisikie. Ninaita Bwana anisikie, sina pengine pa kuenda, ni Mungu peke yake ndiye anajibu ya kutosha. Na ninakwambia wapendwa, nikaomba. Kwanza nilienda kuripoti kwa polisi. Polisi wa Uganda wanavaanga gumboot. Na walipoandika statement, hata nikaona na hii gumboot yao watawahi pata certificate zangu kweli. Na baada ya kuandika statement, ule askari akaniambia, wacha nikuambie kitu mchungaji, watu baada ya kuiba wanaenda kutupa Lake Victoria, hizo vitu hautawahi pata. Hata polisi wakaniambia hakuna matumaini, lakini nikasema mambo ikichemuka nitaita Bwana aje hapa, yeye asikie maombi yangu. Nina imani atanipa certificate. Sina imani ya kupata manguo, sina imani ya kupata Biblia, lakini certificate nilikuwa na imani nitapata. Nikaomba. Siku ya mwisho nikakuwa na imani siku fulani Mungu atajibu. Na hata Mungu akaniambia siku hiyo atajibu. Asubuhi nilingojea mtu aniite aniambie, Chesosi, kuja chukua certificate yako, sikumuona. Mpaka saa 8 hakuna mtu alinijibu. Uganda tulikuwa tunakula sio kushiba, tulikuwa tunakula ndio tusikufe njaa. Tulikuwa tunakula supu ya njugu na ugali. Yaani mingi myote, chakula mbaya kabisa, yote ni nyeupe. Supu ni nyeupe, ugali ni nyeupe na wanaongeza cabbage. Baada ya kumaliza kula nikasema imefika saa 3 ya usiku, Mungu umechelewa. Lakini Mungu achelewangi, anajibu kwa wakati. Kabla sijaingia maombi ya saa 3 ya usiku, mtu akaniita, mimi natoka posta, niko na barua yako kutoka Kenya. Nikasema huyo si wewe Mungu. Hata Mungu anaweza kukujibu kwa njia usiyotarajia. Nikasema hata hiyo barua, hata kama hakuna kitu, ni mama yangu ameniandikia, wacha nifungue nisome. Saa zingine amenitumia segek. Mnajua segek ni nini? Segek ni matawi, lakini ni pesa. Yaani nikasema hata kama nimekosa certificate, wacha ni pesa nitapata. Kufungua hiyo barua siwezi sahau, alikuwa ameandika, Kimutai, Mungu amejibu maombi yako. Certificate yako ambayo ilipotea mtu amepata, na yeye ametuma namba yake. Mwishowe chenye polisi waliniambia haiwezekani, inawezekana. Nataka nikwambie leo wapendwa, wakati mambo inachemka, ita Bwana aje hapa akusikie, kwa sababu hatuna pengine pa kuenda. Ukienda kwa hasira Wanaweza angamiza mtu. Ukienda kwa marafiki wanaweza kukudanganya, ukienda kwa majirani watakusengenya, lakini nakwambia ita Bwana. Kuna wimbo mmoja tulikuwa tunaimba huko Pokot, tulikuwa tunaimba Ogura Yesu kuleketit keon bunyon kumerta. Ita Bwana akaribie, tufukuze adui, atembee katika jina la Yesu Kristo. Shetani hatokiki kwa kukanyaga chini. Unajua kama unaburuza ndio shetani anaenda. Shetani haogopi kukanyaga chini, lakini anaogopa ukimuita jina la Yesu. Biblia inasema jina la Yesu likiitwa, yeye anatetemeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, ninaita Mungu ambaye ana uwezo. Hata polisi wakishindwa, Mungu ana uwezo. Hata madaktari wakishindwa, hakuna neno lisilowezekana kwake. Wakati mambo imechemuka, mimi nitaita Bwana, njoo upesi usikie maombi yetu, sala yetu ikubalike kama manukato. Ukiita Bwana, sala yetu inakuwa kama manukato na Mungu anajibu maombi yetu. Jambo la kwanza, ninaita Bwana upesi asikie maombi yetu. Kitu cha pili, ninaita Bwana upesi ili azibe mdomo yangu. Wakati mambo inachemuka, chenye unaongea unaweza kushangaa. Mtu anasemanga nini akiwa na hasira? Wakati mambo imechemuka, tunaomba jambo la kwanza, Mungu asikie maombi yetu. Kitu cha pili, azibe mdomo yetu. Je, maneno gani inatokanga ndani yako ukiwa umekasirika? Wakati mwingine mtu anaweza tukana mtoto mpaka ushangae, hii maneno imetoka wapi? Wakati mambo imechemuka, ambia Mungu azibe mdomo wako. Na hata unaweza sema maneno bila kunuia na ifanyike, alafu waseme wewe ni mchawi. Si wewe mchawi, ni maneno unastahili kuziba mdomo yako. Kama umekasirika, usiongee kuhusu watoto wako, usiongee kuhusu jamii yako, usiongee kuhusu wale ambao wanakuzunguka. Ambia Mungu azibe mdomo wako. Kitu cha kwanza, usije ukajisifu. Nataka nikwambie, wakati mambo imechemuka, usije ukajisifu, usije ukajidharau, usije ukajiweka chini. Uko na mama mmoja, wakati mambo ilichemuka, hata mambo inachemuka ukiwa na furaha, akaona msichana mwingine ana mimba, naye akasema sijui wa mama wengine wanakaaje na watoto wao, watoto wao wanapataje mimba, wangu kwangu haiwezekani. Akachekelea huyo mama, sema huyo mama hata anajidanganya ni wa Mothers Union, ni bure kabisa. Mwezi uliofuatia watoto wake wawili wakawa wajawazito. Nataka nikwambie, wakati mambo inachemuka, ambia Mungu azibe mdomo wako. Wanasema kulikuwa na mama mmoja alikuwa akipigwanga sana na bwana yake, mambo ikichemuka mpaka akaenda kwa mganga. Lakini bahati nzuri huyo mganga hakukuwa mtu wa mataifa, alikuwa mama wa kanisa. Akamwambia kunywa maji. Bwana yako akija kunywa maji na usiteme hiyo maji mpaka uende ulale. Hakumwambia ni maji, ilikuwa ni dawa. Sasa mzee anakuja anamwambia stupid. Mama anataka kujibu neno kali, lakini dawa, masharti ya dawa, yaani mpaka anameza. Ndugu mmoja anajua, yaani rirembo, yaani kwa tumbo yake uchungu iko, ajui afanye nini. Mzee anamwambia stupid. Yeye karibu amwambia hata wewe stupid kabisa, hata kama naenda kanisa, lakini masharti ya dawa amemeza. Sasa kanyanin, yani shida imeongezeka ile haijawahi onekana. Akavumilia, alipoenda kulala akamwambia tema hiyo dawa na usiongee tena mpaka kesho asubuhi. Mpaka huyo mzee akasema hata nakupigana, lakini leo umekuwa mjinga zaidi.
Hata mimi sijali mambo yako sasa. Wiki mbili hakupigwa, akaenda akaambia huyu mama, hii dawa umenipatia ni special sana. Nikuongezee dose. Akamwambia hakuna dose. Dose, linda mdomo wako. Nisije nikakosa kutambua penye nimefika ni kwa uwezo wa Mungu, nikakosa kukushukuru. Kitu cha pili, ninaomba Mungu anisaidie katika jina la Yesu Kristo, wakati mambo inachemka, alinde mdomo wangu pia na ulimi. Wanasema linda, linda ulimi wako. Ulimi ni kiumbe kidogo, matatizo yake ni makubwa. Ulimi inavunja maboma, ulimi inafanya wengine wavunjike moyo. Siku moja nilienda na wamama wengine, ulimi ni mzuri, nilienda na wamama wengine pastor, nikiwa pahali panaitwa Toiwonde. Toiwonde ni parish ya huko kichakani huko, ilikuwa Kipsikro. Mimi nikaenda na hao, wakaniambia kuko na mama mmoja, kuko na mzee mmoja mgonjwa, twende tumuombee. Mimi kama padri nikang'ang'ana, nikasema Yesu yuko mbele, Yesu yu nyuma, Yesu vivyo kando, walindwa vyema, adui shetani na nguvu zake, Bwana ameshinda.
Kwa kifo chake.
Basi nilipofika kwa boma, kweli huyo alikuwa mgonjwa. Baada ya kuhubiri dakika mbili, mimi nikabakia kumtia moyo. Hawa mama wakatoka, kumbe walitaka tu opportunity ya kwenda kuona huyo. Na nilipofika, nilipobakia kutia moyo, nikiwatia moyo, hawa wakatoka wakatangulia. Sijui kwa sababu mimi ni mfupi ama mweusi, hawakuniona nimewafikia. Na unajua chenye walikuwa wakiongea kwa ulimi yao, walikuwa wakisema huyu mtu atatoboa leo. Mama mwingine akasema huyu hawezi toboa, huyu karota, huyu anafariki. Karibu niwaulize, nyinyi mliniita nimuombee apone au aende? Nataka nikwambie, wakati mambo inachemuka, linda mdomo wako. Wacha Mungu asikie maombi yako. Kitu cha pili, alinde mdomo wako. Kitu cha tatu, achunge moyo wako. Daudi ambaye aliandika Zaburi hii, yeye alipitia changamoto mingi, mambo yalichemuka, lakini akaomba Mungu alinde moyo wake, kwanza asianguke katika dhambi. Wakati mambo inachemuka, Mungu akusaidie ulinde moyo wako usianguke katika dhambi. Nilisikia hadithi ya kwamba mama mmoja siku moja mtoto alichelewa, msichana ni mwizi, akapiga yeye, akafukuza yeye. Mtoto akaenda kulala kwa mahindi, kwa inaitwaje, kwa futi ya mahindi. Kumbe kulikuwa na nyoka ndani, ikamuuma na mtoto akafariki kwa sababu alijificha. Nataka nikwambie huyo mama leo aliingia kwa majaribu. Hata akijaribu kurudisha nyuma itamfuata maisha yake yote. Mungu alinde moyo wako usianguke katika dhambi, kwa maneno, kwa mawazo na kwa matendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, Mungu alinde moyo wako usiingie kwa kikundi cha watu waovu. Mambo ikichemuka, majaribu ni mengi. Siku moja kiongozi mmoja wa kanisa alinitembelea. Akaniambia, padri, tuko na shida ya fedha kwa kanisa. Nikasema ndio. Akaniambia kwa watu wanaitwa DESI. Wangapi wanakumbuka DESI? Revolving Fund. DESI hapa Kiminini wale wanajua. Hata walikuwa na ofisi. Akaniambia, mchungaji, tuchukue sadaka tuweke kwa DESI. Pesa itakuwa mingi mpaka utalipwa kwota, na baada ya kulipwa kota utabakia hata na ingine. Hata tunaweza kukununulia pikipiki, tuchukue tu 30,000 ya kanisa tuweke hapo. Nikamwambia mimi kitu ambacho ninajua, hakuna baraka ya kuwekeza pahali pengine. Baraka ni kwa kutoa fungu la kumi. Nikamwambia Leirida, wewe jaribu kwanza, alafu tutaona matokeo.
Aliniita nimuombee, 180,000 ilipotea. Mambo ikichemuka, wewe Mungu akuongoze usiingie kwa kikundi cha watu waovu wenye wanaenda kutafuta mercury kapchorwa ama kutafuta stove ya Germany ama baadaye kwenda kutafuta msali kamkuywa ama kwenda kutafutia Bwana speed governor, na mwishowe hakuna chochote ambacho unapata. Wewe ita Bwana, naambia moyo wako usiingie kwa maovu. Mwishowe anasema ya kwamba roho yangu nisikule chakula cha uovu, nisifurahie anasa za uovu. Na jambo la mwisho nataka nimalizie hapa, roho yangu. Wakati mambo inachemka kwa maisha, kwa ndoa, kwa kazi na hata kwa jamii na kujiendelesha, ninaomba jambo la mwisho, Mungu aelekeze macho yangu nione uponyaji wake. Wakati mwingi tunatembea tukiwa wagonjwa wa dhambi, lakini Mungu atuponye. Nilijaribu kuvuta sigara, nilijaribu kuacha kuvuta sigara nikashindwa. Hata headmaster siku moja akatushika akatupiga viboko 6 kafu. Aliumiza mwili lakini hakuondoa tamaa. Nilitafuta uponyaji wa kuvuta sigara, nikaambiwa kula Orbit, nikaambiwa kula chewing gum, nikaambiwa fanya hii, haikuwezekana. Lakini nikamaa, Mungu akafungua macho yangu, nikaona uponyaji inapatikana kwa Yesu Kristo. Wakati mwingine kila mtu anajua chenye inamsumbua, lakini Mungu aelekeze macho yako utafute uponyaji kutoka kwako. Jambo la pili, alifungue kutokana na kifungo. Version zingine zinasema akaangusha mitego. Naomba Mungu aondoe mitego ambayo iko mbele yenu kwa maisha yenu, afungue macho yako uone vile Mungu anakuondolea mitego katika jina la Yesu Kristo. Anipe moyo wa kushukuru. Wakati huu ni wakati ambao tunavuna, ni wakati ambao Mungu ametubariki. Ni vizuri Mungu afungue macho yako uhesabu baraka. Wakati macho inachemuka, wakati mwingine hatuoni baraka na tunalalamika. Hata ukiwa unakaa na mke wako, kama umekaa, hata kama mko na changamoto, hesabu baraka uko naye. Kuna Mkristo wangu mmoja, sitaki kutaja jina, aliniambia Kiminini iko wamama 6,400 hawajawahi olewa. Kama wewe uko na Bwana, shukuru Mungu. Hata kama hauna Bwana, uko na nyumba umekaa, shukuru Mungu. Kama una watoto, hesabu baraka. Ndege nisema mambo ikichemka, Mungu afungue macho yako uweze kumshukuru Bwana. Na hata mwaka huu Mungu ametupa mvua, ametupa mazao. Badala ya kujisifu, Mungu afungue macho yako ushukuru Bwana, na atakuongezea baraka na baraka maradufu. Wakati mwingi ukikosa kushukuru Mungu anakuachilia. Jambo la mwisho, Mungu alifanye nizungukwe na watu wenye haki, wenye watasimama pamoja nasi. Jambo la mwisho, Mungu anikirimie baraka. Naomba tukiondoka, Mungu afungue macho yako akuoneshe baraka, amani, akuoneshe ushindi na uponyaji. Nataka kuomba pamoja nawe nikimalizia. Je, kuna pahali ambapo mambo imechemuka kwako? Kuna pahali ambapo kimeumana? Nataka tumuite Bwana aje karibu, asikie maombi yetu, azibe ulimi na mdomo wetu, aongoze moyo wetu na afungue macho yetu tuone uzuri wake. Nataka kuomba pamoja nawe. Simama kwa imani, nikuweke mbele za Bwana ya kwamba akuongoze, akulinde, akuchunge na akupe ushindi kwa kila jambo. Na tuombe. Baba mwenye